Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Fredina Apolinari Kahigi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu lipewe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alfredina Kahigi, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba uwepo wa ranchi za taifa Kagoma, Matare, Kitengule na Misenyi pamoja na uwepo wa mifugo mingi katika mkoa wa Kagera kunatoa fursa kubwa ya uwekezaji wa viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo. Aidha, kampuni ya ranch ya taifa NARCO imeandaa mpango mkakati wa kibiashara wa miaka 5 kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2022 kwa lengo la kuendeleza na kueneza ufugaji bora, hususan ufugaji wa ng'ombe bora wa nyama aina ya Boran kwa ajili ya soko la ndani na nje ya nchi kwa kutumia mbinu za kisasa. Mpango huu pia unalenga kusaidia NARCO kuingia ubia na kampuni ambazo zinaweza kujenga viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo ikiwemo ngozi. Wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia chuo cha DIT kampasi ya Mwanza umeandaliwa mpango kazi kwa kutoa mafunzo kwa vikundi vya vijana na akina mama hususan namna ya kusindika ngozi na uzalishaji wa bidhaa za ngozi ambayo yakitumika ipasavyo yatasaidia kuongeza wigo wa kimasoko wa zao la ngozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia fursa za uwekezaji zilizopo kwenye sekta ya mifugo katika mkoa wa Kagera, Wizara inashirikiana na Wizara ya Viwanda pamoja na Kituo cha Uwekezaji TIC kuendelea kutangaza fursa hizo na kutafuta wawekezaji makini wenye nia ya kuwekeza kwenye viwanda vya kuchakata nyama, ngozi na mazao mengine ya mifugo ili kusaidia kutoa ajira kwa wananchi wa Kagera, kuongeza thamani ya mazao ya mifugo na kuongeza kipato cha wafugaji.
Mheshimiwa Kahigi.
Asante Mheshimiwa, na kupongeza kwanza kwa maswali yako mazuri na kupongeza kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Mungu akutangulie. Lakini nina maswali yangu mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa wafugaji hao bwana, kwa kuwa wafugaji wa kwa kuwa je, serikali ina mkakati gani wa kuzuia wafugaji hao wasiweze kugonga ngozi mihuri ili wasikose soko la ngozi zao? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa kuwa wafugaji wanakamua maziwa mengi katika ranchi hizo na wafugaji wengine wa pembeni, je, serikali ina mkakati gani wa kuwatafutia vifaa vya kuweka maziwa yao? Maana vifaa wanavyovitumia si bora kwa kuwekea maziwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Algapina kama ifuatavyo. Kwa niaba ya Waziri wa Mifugo, kuhusu swala la kuweka alama na kuchoma ngozi na kuchoma chapa ng'ombe, ni kweli kwamba inapunguza ubora wa mazao ya ngozi, na kuwepo kwa fursa ya uwepo wa maziwa mengi kutoka kwa wafugaji nalo ni fursa ambayo ni lazima serikali ichukue hatua. Wizara ya Mifugo imeunda kikosi kazi ambacho kinahusisha Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Mifugo na Wizara ya Fedha, na kikosi kazi hichi kinaanza kuzunguka kuangalia uwezekano wa namna gani ya kuanzisha maeneo madogo madogo ya usindikaji wa mazao ya mifugo hasa maziwa. Kuhusu swala la kuweka alama, Wizara iko katika mchakato wa kuangalia ni namna gani tunaweza kutumia system ya tagging kwenye masikio ili kuweza kuweka numbering system na kuwatofautisha wafugaji. Hii itaondoa tatizo la kuweka michoro katika ngozi na kuongeza thamani ya ngozi. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Hassan Elias Masala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 35 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Elias Masala, mbunge Nachingwea, kama ifuatavyo. Kambi ya jeshi 41 KJ na 451 KJ ni miongoni mwa kambi kongwe na zenye mchango mkubwa katika ulinzi wa taifa letu. Kutokana na ukongwe wa kambi hizo umepelekea kuchakaa kwa miundombinu ya zahanati, shule na medium workshop zilizopo huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, uboreshaji wa miundombinu ya hospitali kuu ya kanda iliyopo chini ya kambi ya jeshi la 41 KJ umekamilika, ikiwemo jengo kuu la hospitali, wodi za wagonjwa, chumba cha kuhifadhia maiti pamoja na vitanda vya malazi na kujifungulia. Changamoto iliyopo ni upungufu wa wataalamu pamoja na madawa, ambapo kwa hatua za awali Jeshi la Wananchi la Tanzania tayari limeshawaandikisha madaktari idadi 300 ambao wamepelekwa chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli na wanatarajiwa kutawanywa katika hospitali na vituo vya afya mbalimbali nchini, ikiwemo hospitali kuu ya kanda iliyopo 41 KJ. Changamoto ya upungufu wa madawa itashughulikiwa kadri ya fedha zitakapopatikana. Aidha, 451 KJ ina vituo kidogo cha afya ambacho hutoa huduma ya kwanza kwa maafisa, askari pamoja na raia waliopo jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule inayozungumziwa hapa ni shule ya msingi ya Majimaji iliyopo katika kambi ya jeshi 41 KJ. Kwa nyakati tofauti, serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu mbalimbali ya shule ya msingi zikiwemo shule zilizopo katika maeneo ya jeshi. Wizara inaendelea kufanya mawasiliano na wizara yenye dhamana ya kusimamia shule za msingi TAMISEMI ili ione uwezekano wa kutenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya shule ya msingi Majimaji iliyopo katika kambi ya jeshi 41 KJ wilayani Nachingwea. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za bajeti zimekuwa hazitoshelezi katika kufufua karakana hiyo, hivyo Jeshi la Wananchi Tanzania limeweka mikakati ya kufufua miundombinu ya karakana ili iweze kujiendesha kibiashara kwa ajili ya kulihudumia jeshi na wananchi kwa jumla. Aidha, mchakato wa kuipeleka karakana hiyo katika ngazi ya VETA unaendelea chini ya makao makuu ya jeshi.
Mheshimiwa Masala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza naomba nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake kwa niaba ya serikali. Swali langu la kwanza ambalo nilikuwa naomba kujua, kwa sababu kituo hiki cha kanda ambacho kiko 41 KJ kinahudumia wananchi wanaotoka maeneo ya Kilimani Hewa na Mpemba, Mtepeche, Mkotokuyana pamoja na Mandai, pamoja na mkakati ambao serikali umeusema, hebu aniambie ni mkakati gani ambao wizara wanaweza wakaufanya kwa haraka ili kuweza kuhakikisha wataalamu wanapatikana katika kituo hiki ili wananchi waendelee kupata huduma pamoja na ukarabati ambao tayari umeshafanyika. Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo nilikuwa naomba kujua ni swala hili la ukarabati wa kituo cha karakana ambacho kiko pale kikosi cha Mizinga. Vijana wengi wanachingwea sasa hivi wanakosa sehemu ambako wanaweza kwenda kuendelea na masomo yao. Karakana hii kwa sasa inachukua idadi ndogo sana ya wanafunzi.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.